Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, ukiwa ni mchezo wa mwisho kwa mwaka huu kwa klabu ya soka ya Simba wakiwa katika dimba la Mkapa. Basi ni mchezo ambao klabu hii itakwenda kukutana na Tanzania Prisons wa Jelajela, ukiwa ni mchezo wa raundi ama mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ambapo timu hizi zinakwenda kukutana tena. Ebwana, kuelekea katika mchezo huu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo tayari, kipo salama kwa ajili ya kuweza kumenyana na kikosi hiki cha Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya. Na kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 18. Klabu ya soka ya Simba wameshinda michezo 12, wakitoa sare michezo mitano, wakipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club ameweza kufunga mabao 40 naye kuruhusu mabao 9, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 31, na Simba ana alama 41 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Tanzania Prisons ambao wanakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi, wao wakati katika nafasi ya 11 kati ya timu 16 wakiwa wamecheza michezo 18. Tanzania Prisons ameshinda mechi 5, amesare mechi 6, akipoteza mechi 7, akiwa ameshinda mabao 16 na yeye kuruhusu mabao 18, kwa maana kwamba goal difference anadaiwa magoli mawili, ana alama 21 zinazomfanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba nafasi ya pili, Tanzania Prisons nafasi ya 11. Lakini tayari Tanzania Prisons wameweza kuahidiwa kiasi cha shilingi milioni 30 iwapo wataifunga klabu ya soka ya Simba Sports Club na mabosi wao ama wadhamini wao ambao ni mdogo wake GSM Silent Ocean. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Tanzania Prisons, hebu gonga like video hii, nenda sehemu ya kulike video hii, ka like video hii, alafu nenda eneo la kucomment, ka comment. Kwa upande wako mchezo huu wa mwisho wa Simba unaitakia ishinde goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mara head to head, yani timu hizi kukutana, basi zimeweza kukutana mara timu hizi zimekutana mara 15, na katika mara 15 hiyo Simba Sports Club ndio inaongoza kwa kushinda ikiwa imeshinda mara 8, huku wakitoa sare michezo mitatu, Tanzania Prisons akishinda mara 4 mbele ya wekundu wa Msimbazi. Na mzunguko wa kwanza walikutana katika uwanja wa Sokoine na Simba aliweza kuvunja mwiko kwa kushinda bao 1-0, ambapo mchezo huo ulichezwa tarehe 14 ya mwezi wa 9 2022 majira ya saa 10 na goli lilipatikana dakika 85 kupitia kwa Jonas Mkude. Mechi haikuwa ya kitoto, lakini Mgunda aliweza kuvunja mwiko wa kushinda ugenini mbele ya Prisons ama wajelajela. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kocha Mgunda ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza na Tanzania Prisons. Tukienda kuanzia golini kama kawaida ni Aishi Manula. Aishi Manula ni miongoni mwa golikipa ambao wanafanya vizuri sana. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku center back namba 4 ni Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta utakaomlinda golie Manula. Lakini viungo wawili wa juu, nambari 6 ni Mzamiru Yasin, namba 8 ni Sadio Kanouté aka Putini, nambari 11 ni Augustine Okrah, 10 ni Chama na nambari 7 ni Pape Ousmane Sakho, 9 ni John Raphael Bocco. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya Prisons. Asante, bye bye.